Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia tabia tano ambazo endapo utaziendekeza, ukiziendeleza hizo tabia, hakika utaendelea kuwa maskini. Tabia ya kwanza, kama wewe unaishi juu ya kipato chako, labda kwa mwezi unapokea 400,000, halafu ndani ya mwezi unatumia 500,000 au 600,000, kamwe hauwezi kufanikiwa na hauwezi kufikia mafanikio makubwa. Kama unataka kufikia mafanikio, unapaswa kuishi chini ya kipato chako. Inamaanisha kama unapokea 400,000, uhakikishe unatumia 300,000 na inayobaki uweke akiba kwa ajili ya dharura na kwa ajili ya kufanya maendeleo. Tabia ya pili, kutumia pesa ambayo hujaipata. Walio wengi huwa wanaita advance. Mtu labda ameweka makubaliano au mkataba fulani, kabla ya kukamilisha lile jambo anaomba advance. Anamaliza kazi na pesa yote ambayo ingebidi apokee ameshaimaliza. So epuka sana tabia ya kuchukua advance. Kabla hujakamilisha kazi ya mtu usipokee pesa yake. Hakikisha umekamilisha kazi ndipo upokee pesa. Jambo la tatu ambalo litakufanya uweze kuendelea kuwa maskini, au tabia tatu itakayokufanya uendelee kuwa maskini, tabia ya kukopakopa ovyo. Mikopo nyingi huwa na riba kubwa, mikopo mingi huwa na riba zinazoumiza. So endapo utajenga tabia ya kuchukua mikopo, hakika utaendelea kuwa maskini na utashindwa kupiga hatua mbele. Tabia ya nne ambayo usipoiacha utaendelea kuwa maskini ni kushindwa kuweka akiba. Akiba ni pesa kwa ajili ya dharura, lakini pia ni kwa ajili ya kufanya maendeleo. So kama hauweki akiba, inamaanisha hutaweza kuanzisha vyanzo vingi vya kipato. Kama unataka ujinasue kutoka kwenye wimbi la umaskini, hakikisha unaweka akiba kwa kila kipato unachokipata. Tabia ya tano ambayo ukiendekeza utaendelea kuwa maskini ni kuishi bila kufanya kazi. Kamwe usikubali kuishi bila kufanya kazi, usikubali kuishi bila kuingiza kitu chochote kile. Fanya kazi yote ile, hata kama malipo ni kidogo, fanya ili uweze kujinasua kutoka kwenye wimbi la umaskini.